Mtazamaji wa TAKUKURU TV, karibu mkoani Singida. Leo TAKUKURU TV imeambatana na naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Bibi Neema Mwakalyelye katika ziara ya kikazi mkoani hapa, ambapo amekutana na mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Peter Serukamba, ambaye katika mazungumzo yao amesisitiza juu ya ushirikiano katika uzuiaji rushwa ikiwa ni pamoja na ukusanyaji wa mapato, lakini haswa katika miradi ya maendeleo.
Lakini pia ni kweli tunaendelea kufanya kazi vizuri, na niombe tuendelee kushirikiana hasa katika eneo la kuzuia.
Mm. Mm. Mm.
Mimi kwa muda mfupi nimekaa hapa, kuna maeneo tukishirikiana tunaweza tukazuia sana. Unakuta kuna eneo kama la mapato.
Ndio.
Mapato yetu huko kwenye halmashauri yanapatikana kwenye masoko, kwenye magulio, kwenye minada.
Mm. Magulio
Sasa unakuta mimi nimekuja hapa nakuta kuna baadhi ya halmashauri kuna outstanding money nyingi kwamba watu walikusanya na hazikwenda.
hazisomeki. Mm.
So nimeanza hiyo vita personally, napambana nao kujaribu kurecover hizo fedha.
Mm.
So nayakuta huko, so alarming. Concentration kwenye miradi ya maendeleo, sababu ni big money inakuja kwa kila mtu anajaribu kuangalia ili zifanye yale yatakiwa.
Mm. Mm.
That's good. Lakini pia tuangalie na hii side nyingine ambayo kuna watu wamekuwa hawakusanyi.
Mm.
Hapa kwenye manispaa yangu nimekuta kuna watu wanadaiwa zaidi ya milioni 200 na for the 3 years hawajalipa. Na ni service levy na wana maduka yako pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaanza kusukumana, andikiana mabarua, wengine tunatishia kuwafungia maduka, ndo wameanzaanza kulipa.
Mm. Kufanya marejesho.
Lakini because there's an effort. Kwa hiyo tukishirikiana katika kuzuia haya, we do justice for our country na kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu.
Sawa sawa. Mm.
Lakini otherwise mnafanya kazi nzuri sana. Tuendelee kushirikiana ili tuweze kufikia lile lengo kuu la kuwapelekea maendeleo watu wetu na ustawi wa Tanzania.
Ndio, ndio. Mm.
Lakini otherwise mimi nawashukuru sana.
Asante sana mheshimiwa.
Jisikie huku nyumbani. Singida is a cool place.
Ya, ni pazuri.
Nadhani utaenjoy this evening.
Ni pazuri.
Karibuni sana.
Asante sana, tunashukuru sana.
Kabisa.
Naye naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Bibi Neema Mwakalyelye akatoa shukrani kwa ushirikiano ambao TAKUKURU unapata kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, ambapo katika kufanikisha mapambano dhidi ya rushwa, ushirikiano ni nguzo muhimu katika mapambano haya.
Kwa hiyo hayo ndio madhumuni ya ziara yangu mheshimiwa, lakini vinginevyo tulete pongezi kwako binafsi, lakini na watendaji wote wa mkoa kwa sababu RBC katika taarifa zake anaonyesha na kueleza kwamba anapata ushirikiano kutoka kwako binafsi na ofisi ya mkoa, lakini pia anapata ushirikiano kutoka kwa wajumbe wenzake wa kamati ya usalama.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi kwetu hilo ni habari njema, na kwa hiyo tunapopata fursa kama hii tunawiwa kushukuru kwa ushirikiano tunaotoa, kwa sababu hatimaye sote lengo letu ni moja tu, kwamba wananchi wawe na ustawi katika nchi yao.
Kabisa.
Kwa hiyo nikushukuru sana sana kwa muda huu, sababu tunatambua kwamba una majukumu mengi, lakini pia uliona kwamba angalau unipe fursa niweze kufika na kukusalimu. Nashukuru sana. Lakini nashukuru pia kwamba wenyeji wetu wametuandalia ziara kidogo kesho kuona namna wanavyofuatilia kazi.
Fanya kazi.
Hasa tuna interest ya miradi ya maendeleo kama unavyofahamu mheshimiwa, eneo hilo limekuwa ni changamoto hasa miaka hivi karibuni kutokana na fedha nyingi ambazo serikali inapeleka hasa kwenye ngazi za halmashauri.
Zinakuja. Halmashauri.
Kwa hiyo tungependa kuona tumejipangaje kutokana na msisitizo wa Mheshimiwa Rais unaotutaka tujielekeze zaidi kuzuia upotevu, kuzuia uvujaji, kuliko kusubiri vitendo vimetokea. Na katika hilo tunafanya postmortem, fedha inakuwa imepotea, lakini mheshimiwa pia wahanga wanakuwepo, Ambao ni watumishi wa umma na hao serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa.
Tunakuja kufanya postmortem.
Kwa kama tunaweza tukaepuka hayo yote, nadhani tija inaweza ikawa kubwa kubwa zaidi.
Baada ya kukutana na mkuu wa mkoa, akapata wasaa wa kukutana na watumishi wa mkoa wa Singida na kusisitiza juu ya uadilifu na kujitathmini katika utendaji kazi ili kusukuma mbele gurudumu hili la mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini. Mtazamaji, naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Bibi Neema Mwakalyelye yupo mkoani Singida katika ziara ya kikazi ambapo Oktoba 19 mwaka 2022 atafungua rasmi kikao kazi cha wajumbe wa kamati za maadili TAKUKURU. Mtazamaji, ni matumaini yetu kwamba umefuatilia kwa umakini kipindi chetu hichi cha leo kutoka mkoani Singida, ambapo naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Bibi Neema Mwakalyelye yupo mkoani hapa katika ziara ya kikazi. Nikusihi uendelee kuwa nasi katika vipindi vingine hadi wakati mwingine. Nikusihi uendelee kuwa nasi na uendelee kufuatilia vipindi vyetu kutoka hapa TAKUKURU TV.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.